Na tuko hapa pamoja pia na mwombolezaji mwingine ambaye atajitambulisha kwa majina, lakini pia atatueleza yeye anamfahamu vipi marehemu mzee wetu Edward Lowassa. Kiongozi, habari ya kwako?
Nzuri tu.
Pole na msiba.
Alishapoa.
Tunaweza tukafahamu unafahamika kama nani, lakini pia namna gani msiba huu umekugusa?
Mimi naitwa Peter Samson Mwakyusa. Namfahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa kama kiongozi shupavu mwenye uthubutu, hoja za msingi kuzisimamia zenye maslahi mapana kwa taifa. Na ninamfahamu pale alipokuwa waziri mkuu na sakata alipomkuta sakata Tegeta Esco, alipoamua kujiuzuru, alionyesha kuwa kiongozi shupavu na alikuwa kidiplomasia, na Afrika nzima wanamkumbuka kuwa kiongozi jasiri mwenye uthubutu kutetea taifa. Tunamlilia Chama cha Mapinduzi, tumepoteza nguzo.
Ni kipi ambacho sasa viongozi waliobaki wanaweza kujifunza kutoka katika utumishi wake ambao kama ambavyo umeueleza ni utumishi uliotukuka?
Viongozi waliobaki wanatakiwa wafanye siasa za kweli zenye maslahi mapana kwa taifa, waache umimi na ufisadi ambao unaifanya Tanzania kurudi nyuma kiuchumi.
Bila shaka ni jirani pia wa mzee wetu, ningependa kufahamu namna gani ambavyo ulikuwa ukimfahamu mzee wetu kama jirani na namna gani pia mlikuwa mkichangamana naye katika shughuli nyingine ukiachana na shughuli za siasa.
Mzee wetu alikuwa ni mcheshi, ni mtu mkarimu, yupo karibu na wananchi wanyonge na kuwasaidia.
Sawa, na kushukuru sana.
Asante.
Na mama, kwanza pole na msiba.
Sisi nashukuru sana.
Sawa sawa. Na tungependa kwanza kufahamu ni kwa majina yako na namna gani msiba huu umekugusa wewe.
Kwa majina naitwa Janet Sondoka. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi wilaya hii ya Kinondoni. Vile vile ni kamanda wa vijana wilaya hii ya Kinondoni na chipukizi. Ni mwalimu wao. Ni kijana, ni mimi nimevuka umri mmoja vijana, lakini bado nawalea hawa vijana.
Sawa sawa. Msiba huu wa mzee wetu Edward Lowassa kwako umeupokea vipi kama kamanda wa vijana, lakini kama kiongozi pia wa chama?
Kwa kweli mimi binafsi mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa. Tumeishi naye muda mrefu, ameugua muda mrefu kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Na Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Naam, kama kiongozi muhimu sana kwenye chama ambacho pia marehemu mzee wetu alihudumu kwa kipindi kirefu sana, nini ambacho umejifunza kutoka kwa mzee wetu na nini ambacho unadhani viongozi wa sasa wanapaswa kukichukua kama mfano wa kuiga kutoka kwa mzee wetu Edward Lowassa?
Mzee wetu Edward Lowassa kwa kweli kwanza alikuwa mimi ni binafsi ni mnyenyekevu. Halafu pili alikuwa hana hasira. Ongea yake ni taratibu. Alikuwa anapenda mtu kusaidia mtu pale ambapo anaweza kusaidia basi anaweza kusaidia. Na alikuwa anapenda sana vijana. Alikuwa anapenda sana umoja wa vijana. Akiwa Monduli, akiwa na hapa Dar. Na moja majukumu makubwa moja ya vijana kipindi kile alikuwa kamanda Monduli. Na hapa Dar es Salaam alisaidia sana umoja wa vijana, akatua kuwa mwenyekiti wa chama cha umoja wa vijana Emmanuel Nchimbi chini ya uongozi wake. Mimi pia nilikuwa kipindi kile kabla sijavuka umri niliweza kufaidika sana kuwa naye karibu kila wakati. Vijana napokuwa pale na mimi nakuwepo. Mheshimiwa akiwepo vijana katika mashughuli mbalimbali za uzinduzi na mimi kuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa kiongozi akiwapenda sana vijana. Na hususan wakati akiwa waziri mkuu, katika kumbukumbu yangu aliweza kuanzisha shule za kata za sekondari. Badala mtoto kwenda Jangwani moja kwa moja, akasema kwa nini tusiende tukaanzisha shule za kata za karibu ili watoto wetu wasome karibu, ili kupunguza Msongamano wa watoto huko, na waweze kuwa kusoma karibu na wazazi wao, waweze kufaulu vizuri. Kurundikana shule moja, wanafunzi wote wakajazana shule moja, alafu wanakaa mbali, wakae karibu na maeneo yao, ili tuliweza kufanikisha hasa mkoa wa Dar es Salaam na ikaenea kote. Moja ya kumbukumbu yangu. Lakini ukirudi pia kwa upande wa umoja vijana, aliweza kuleta solidarity mkubwa sana. Na moja ambayo katika kumbukumbu yangu, jengo la umoja vijana, sote tunajua mchango wake mkubwa sana, amesimamia vizuri sana, ametulea vizuri sana kwa kweli, ameacha pengo.
Sawa sawa, umezungumzia pengo kubwa ambalo ameliacha Mheshimiwa Edward Lowassa, na mpaka anafikwa na umauti alikuwa ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Labda kama kiongozi wa chama unadhani ni pengo la kiasi gani ama chama kitamisi mambo gani kutoka kwa Mheshimiwa marehemu Edward Lowassa?
Mheshimiwa marehemu mpaka anastaafu alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ameacha mambo mengi sana, ameacha alama nyingi sana, kila kona, kila mahali. Kwa hiyo tunajifunza kwake. Ndio maana wakati amekwenda akahama akarudi chama kingine, aliona kule siku, akaamua kurudi nyumbani, na aliporudi nyumbani tukampokea kwa furaha. Ndio maana hata leo ninahisi chama pia kitamzika kwa heshima zote za serikali chama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.